Kwa hiyo mimi ndo naenda.
Sawa, nenda.
Niombe dua.
Sawa. Mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Vipi?
mume wangu, samahani kukuchelewesha. Najua kunakokwenda kuna milima na mabonde, kuna misitu, kuna wanyama na kuna binadamu pia. Kwa hiyo mimi na kinga alionipa babu yangu, naomba nikupatie.
Kwani uamini safari yangu?
Siamini mume wangu, roho yangu ina sita, sina amani.
Sawa. Asante.
Sawa,
Bye.
safari njema.
Msitu tunatembea lakini hamna hata matunda.
Ah, matunda yapo, si mibuyu sipo mibuyu pale.
Kuna sehemu ipo.
Kuna sehemu ipo unapajua.
Najua.
Huko ndo kwanza umekuja leo huku muda gani unapajua wewe huku?
Najua pale.
Eh. Hata aibu auone, aibu naona mie. Jamani, kwenye safari yetu kwa mtu anapajua unapokwenda.
Dogo, sikilize mimi. Umote mimi nishapita huko. Sawa bwana.
Ndio.
Nitakupelekeni mpaka sehemu yenyewe.
Sawa, lakini naona tunafanya kazi ya kutembea tu, kuna wanyama wakali porini, msituni humu.
Sikiliza dogo. Pesa itafutwe hivyo. Uitafute ndio ije pesa. Sisi tunaenda kutafuta pesa.
Sema ni kweli. Unajua tunapoenda sisi tunaenda kutafuta hela, afu sisi wengine tumeacha wake zetu nyumbani. Kwa hiyo kubishana hakuna maana. Kama kupumzika tushapumzika, kama tushapumzika tayari tunyanyukeni tuondokeni.
Sasa jamani, malumbano ya nini sasa? Ha? Kama tumeamua kupumzika basi tupumzikeni. Kama safari bado inaendelea tuendeleeni. Tunaanza kulumbana tena inakuwaje?
Ondokeni.
Unajua nini?
Eh.
Maisha kweli, umeona yule mzee aliyotimba hapa kaingia hadi kwa mzee wake yule mwanetu. Kusema kweli maisha kweli ni kaibia kuku, kwa sababu sisi mgundini tunaonekana hapa tufanye kazi, si maisha yetu sisi tunaiba kuku. Unajua ile.
Da. Sasa
Yaani maana kaleta dharau, yani zaidi ya dharau rafiki yangu.
kwa hiyo mzee wake yule mwamba naye kajibu vipi?
Ah, wewe acha kafoka. Sema nini?
Eh.
Unajua sasa hivi mgundi umepoza. Kama maisha kweli umepoza, nasikia zetu yule jamaa anaita galeta ngolo wanje yule. Alisema galeta gamdili kusema eti anaita ngende.
Ah, yule aliyokubaliana na Ngungwa yule.
Eh, au sio ile ngungo lao si moja, maisha kweli.
Ngungwa alikuwa
Wamechukuana maana yake mazingira fulani ndio unakuta hapa wote mgundini, maana yake hapa wote tumepoza maisha ya kweli. Wameingia huko ndichi yani.
Sema unaweza kule ulivyoenda kule karudi kwa mazingira yametiki, afu sisi tumetulia hapa hapa, dakika mwisho tukaonekana sisi manake tumezingua, ikawa dharau.
Ah, sema
Wakaja wakatuvimbia hapa, ikawa da mazingira fulani sio wenyewe tumefeli, watatubwaga ujue. Bora hata tungeingia mwanangu.
Sema kama vipi ile, sema baridi tunawasikilizia maji watakuwaje. Kama kweli ndio kana wenzetu wanatoboa na sisi yetu tutaingia. Kama dharau maana yake na sisi ndio tumebisha tumefanikiwa sisi. Na wasemaje ndugu yangu? Kishefa ile.
Hamna baya. Texas.
Twende. Twende, twende, wataka hela. Hela ndio hiyo mjomba. Twende. Ah, tuondoke bwana.
Kanda sasa kunapoendea huko.
Ah. Bwana. Ah. Bwana mbozo mbozo.
Oya.
Vipi?
Njia ndio yapo.
Njia hamna? Njia hamna, njia hamna kivi. Njia yenyewe, njia yenyewe.
Sasa hapa tunapitia wapi?
Ah.
Njia kutupa kilebe.
Njia vipi sasa mbona unachanganya hapo? Ndio maana tangia kule mimi swala hili liliingiza. Unapokwenda mwenyeji nani?
Mimi.
Tushaingia
Sikiliza.
Maja.
Oya, hapa hamna mwanamke hapa. Wote sisi wanaume watupu. Sawa? Tunapita hapa. Bigi tangulia ndoka.
Ah.